Okay, leo ni Disemba 27 ya mwaka 2019, tumebakiza siku chache tuweze kuingia mwaka 2019. Mimi naitwa Sangu Joseph, ni mkali ambaye nakuletea zile stori kali za kila siku ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Lakini kwa zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook na Twitter. Cha kufanya tu sasa hivi, ingia Twitter pale kwa kuandika @EADFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV, sikuja account ambazo zimekuwa verified. Utachofanya wewe ni kubonyeza like ama follow, lakini pia ni kushukuru wewe ambao umeendelea kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa Facebook kwa kuandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, imekuja zile account ambazo zina wafuasi wengi kinoma, ambazo wewe umeendelea kulike na kubonyeza alama ya follow ili uweze kupata zile story kali za kila siku. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hii kunako www.eatv.tv ni kwamba Lissu ataja siku ya kurudi Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, mwaka 2017 mnamo Septemba 7, mbunge wa Singida Mashariki na pia mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Tundu Lissu alipigwa risasi na watu ambao wasiojulikana. Baada ya kufanyiwa matibabu kunako pale Dodoma, lakini pia akahamishwa kwa dharura akapelekwa Nairobi, lakini baada ya kupata matibabu Nairobi, ilipofika wakati fulani akahamishwa kunako nchini Ubelgiji. Amefanyiwa kwa matibabu kwa muda mrefu sana. Sasa imefika wakati ambao yeye anadhani ni wakati sahihi wa yeye kurudi Tanzania. Unaweza ukajiuliza ni siku gani ambayo amehitaji atatamani kurudi Tanzania? Basi majibu yote ni kwenye linki ama kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza la website yetu. Mbali na huko ni kwamba Kigwangalla amvaa Masha sakata la Fastjet. Kama ambavyo unafahamu, hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu ama vuta ni kuvute kati ya mamlaka ya usafiri wa anga lakini pia dhidi ya mfanyabiashara na mwenyekiti mtendaji wa shirika la ndege la Fastjet. Kumekuwa kama na mrushiano wa maneno. Lawrence Masha anawavaa mamlaka ya usafiri wa anga kwa maana ya TCAA kupitia mkurugenzi wake mkuu Hamza Johari kwamba wanamkwamisha yeye akitaka kuleta ndege mbili hapa nchini ili kuhakikisha kwamba shirika lake linaepukana na kikombe cha kufungiwa. Basi kumbuka tu Masha kupitia shirika lake la Fastjet yuko ndani ya kipindi cha uangalizi cha siku 28 baada ya kupewa na mamlaka ya usafiri wa anga hapa nchini. Licha mvutano huo huku na kule, kukaibuka maneno ambayo yamemuibua Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amemvaa Bwana Masha. Pengine ukajiuliza amemvaa kuhusiana na kitu gani? Basi majibu yote utayapata kwenye hile chimbo ambalo nimekuelekeza. Nyingine ni kwamba UVCCM yampitisha mgombea wa rais CCM mwaka 2020. Kama unafahamu, mwakani kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwaka 2020 kutakuwa na uchaguzi mkuu wa kuwapata wabunge, madiwani pamoja pia na rais. Vuguvugu limeanza licha tu ya kwanza ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo leo hii kupitia Tundu Lissu na amesema yuko tayari kukiwakilisha chama chake mnamo mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Lakini pia kwa upande wa CCM vuguvugu ile halijawacha salama. Alitajwa Membe, lakini pia mbali na Membe kuna mwingine kada moja katikati hapa alitangaza nia kwa kueleza mwenyewe kwamba yupo tayari kupambana na Rais Magufuli kwenye kupewa nafasi ya kuwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini leo hii hapa joto hilo pia limwagusa mpaka umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi wa umoja huu ajulikanaye kama Hassani Bomboko. Amefunguka na wao wameeleza juu ya msimamo wao wa nani ambaye wanadhani yeye ndiye anastahili kugombea mnamo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kuwakilisha chama chao, Chama cha Mapinduzi. Pengine unaweza kuhitaji kumjua ni nani ambaye chama UVCCM umemtaja, basi majibu yote utayapata kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza la www.eatv.tv. Kunako michezo na burudani ni kwamba Zahera arejea da asema ataiacha timu. Zahera ni miongoni mwa makocha ambao wanainoa klabu ya soka ya Yanga hapa nchini, na inasemekana kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wanainoa klabu hii ikiwa katika kipindi kigumu sana, na wengine walileta madai kwamba huenda kwa sababu kwa katika kipindi kigumu ndio maana Zahera amekuwa kama anaiendesha Yanga. Kuna muda amekuwa akisafiri kuelekea safari za mbalimbali na kuiacha timu kuwa chini ya kocha msaidizi. Ikaonekana kama inaibua maswali kwamba inawezekana vipi kocha anaondoka wakati ambao anautaka. Basi hivi karibuni pia aliondoka kujulikana anaenda kufanya nini, maana wengine walisema kwamba pengine ameondoka kwa ajili ya masuala ya kifamilia, lakini wengine walisema kwamba Zahera ameondoka labda ni kwa sababu ya kwenda kutafutia udhamini Yanga. Basi amerejea na kuna maneno mbalimbali ameongea, ikiwemo hilo ambalo nimekudokeza. Basi majibu yote utayapata kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza la www.eatv.tv. Nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter.